Kwa ajili ya mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi, mtoto wa Sinde Warioba, mzee aliyekuwa anachukia rushwa mpaka leo anachukia rushwa. Nikaleta mtoto wake, damu yake iwasaidie Wanakawe kwenda mabadiliko ya kisasa. Wanakawe mkasema tunakupa wewe Magufuli, lakini mbunge hatumpi. Na kweli mlifanya hivyo. Wanakawe sikuwachukia, niliendelea kuwapenda na niliendelea kuwaombea, ikiwa ni pamoja na kuwaombea miradi. Nilitegemea katika kipindi cha miaka 5 mbunge ambaye mtakuwa mmemchagua angekuwa ananisumbua mimi kutafuta miradi, angekuwa anawasumbua mawaziri wangu katika kuomba miradi mbalimbali, angekuwa anawasumbua hata bungeni katika kutetea masilahi ya Wanakawe. Kila nilipokuwa nikiwauliza mawaziri wangu, waziri wa ujenzi, na bahati nzuri mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ni miradi ipi ambayo imeombwa kwenye barabara hata za mitaa katika jimbo la Kawe? Kwa sababu maendeleo hayana chama, mimi nataka kuwatumikia Wanakawe. Ninaambiwa hakuna aliyewasumbua. Na ndiyo maana nawaambia ndugu zangu Wanakawe, ilibidi miradi mingine tuifanye kwa nguvu, kwa kutambua jiografia ya Kawe. Ile barabara ya kutoka Tangibovu kuunganisha Mbezi ilibidi niifanye kwa nguvu zangu mwenyewe. Ile barabara ya kutoka kona ya wazo hili kwenda mpaka kwa akina Kawawa kule kutokea kule, tuliamua kuifanya kwa nguvu zetu kama serikali. Hata hii barabara ya Ununio na leo niliamua kuipita kwa makusudi, pamoja na barabara zingine za kwenda baharini, tuliamua kuzifanya kwa nguvu kama serikali kuu. Katika miradi ya DMTP, wilaya zingine Kinondoni ilipata miradi mingi na Ilala na hata Temeke. Miradi ya namna hiyo huku haikuombwa. Ni kwa sababu wakati wa kugawana hicho kidogo kilichopo hawapo. Inapopelekwa bajeti bungeni hawakai bungeni, wanaondoka. Na saa nyingine wanafunga midomo. Ukishafunga midomo na plasta, utaulizaje maswali na kuomba miradi kwa ajili ya eneo lako? Kawe oye! Kawe pole! Miradi, mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Miaka 20 nimekuwa mbunge. Na miaka 20 nimekuwa waziri. Kazi ya mbunge huwa ni kujenga mahusiano kati ya mbunge na mawaziri wa wizara husika. Usipojenga mahusiano huwezi ukapata miradi. Usipojenga mahusiano na waziri wa maji huwezi ukapata miradi ya maji, watapata wenzako wanaowahi. Usipojenga mahusiano na waziri wa afya huwezi ukapata vituo vya afya, huwezi ukapata hospitali, utapata vya mwisho mwisho. Mliowachagua Kawe hawakujenga mahusiano na mawaziri. Na ndiyo maana unaweza ukaona jimbo la Kawe lote lenye idadi ya watu mamilioni halina hata hospitali kubwa ya kufanya operation. Lakini kuna wilaya, kwa mfano wilaya ya Kigamboni ni mpya, ilianzishwa mwaka 2016, ina hospitali mbili za wilaya za kufanya operation. Hapa hapana. Ni lazima mtambue kwamba ni wapi mmekosea. Siwalazimishi, lakini nimeona ni wajibu wangu nije niwaeleze ukweli Wanakawe. Wanakawe, hamjamkosea Mungu, mlikosea tu kuchagua na kufanya kosa.
Si kosa bali kurudia kosa. Ninawaomba wanakawe, mwaka huu mfanye mabadiliko makubwa ya kumtoa yule aliyekuwepo, nileteeni Gwajima aweze kuzima maendeleo ya kweli katika nchi hii. Gwajima oye! Ninafahamu kuna kampeni mbaya zinatangazwa. Ninafahamu kwenye mitandao.